Bure. Lakini mabenki wataweka ATM watalipa. Choo pale watalipa. Mobile money kule kwenye M-Pesa watalipia. Majiko ya choma nyama watalipia. Kwa hiyo na humu ndani kutakuwa na mfumo wa maji ya kunywa treated, akiweka coin yake shilingi 200, 500, 200, 100 anapata maji yake. Kutakuwa na baa humu ndani watalipa. Shida yangu ni moja tu, machinga sikia akatoka hapa ameuza ile kaishia pale kwenye ule mti. Hayo ni makubwa. Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna mtu inabidi tumshukuru. Anayejenga hapa ni Mohamed Builders. Humu ndani atajenga msikiti na humu ndani itajengwa kanisa. Kwa mambo ya ibada, ukienda kule msikiti wa Gaddafi umeamua. Lakini humu ndani mambo ya ibada yatakuwa humu humu. Kutakuwa na msikiti na kanisa humu ndani. Wale kina mama wanaonyonyesha sehemu zao zinaanza kujengwa pale. Wale machinga ambao ananyonyesha na mtoto, nyewe wenyewe mnajua pale nyuma CCM, si mnakaa chini ya yale makabelo. Sasa hivi tumesema hapana. Tutakuwa na sehemu maalum, ukiwa na mtoto humu ndani kuna sehemu anakaa, ananyonyesha, unaendelea shughuli zako. Sasa Mheshimiwa Waziri, mjumuisho wa hayo yote tumeita hapa watu wa TANAPA na watu wa makampuni ya simu ili waone fursa. Humu ndani kutakuwa na matangazo ya kibiashara. Na humu ndani najua tutakuja kuongea kwenye kikao. Hili ni eneo ambalo litakuwa ni zero wizi. Yaani humu kutakuwa mna wizi, ni sifuri kabisa. Kamera ziko kila eneo na mnajiona ninyi wote mlioko humu ndani. Kwa hiyo utakuwa na screen humu mnajiona. Kutakuwa na matangazo ya biashara, kama TANAPA anataka kujitangaza atalipa, Ngorongoro atalipa kama anataka kujitangaza, Tawa, kama Vodacom, Tigo Pesa, Tigo kama kampuni, Airtel, Halotel wanataka kujitangaza, kutakuwa na fursa za kujitangaza humu ndani. Hivyo vitu vyote vinawapa jiji zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 kwa mwaka. Kwa hiyo sio kwamba ni hela kwamba tumeweka hapa tumetupa, hapana. Mwisho wa siku machinga watabaki, watakaa bure, lakini kuna watu ambao wakitoa huduma zile wakilipia jiji wanapata hela mwisho wa mwaka. Niliona huo ujumbe utoke nao, maana kulikuwa na concept pale niliona kana kwamba zile hela zinatupwa. Kwamba zinatupwa tu, wanajengewa watu wanakaa bure, hapana. Sisi tumeona kwamba uwepo wa machinga humu zaidi ya 3,000, hiyo ni fursa. Kwa hiyo ni fursa ambayo sisi tukitumia vizuri pia jiji watapata sehemu yao ya mapato. Kutakuwa na car parking huku. Na car parking hapa sio ya TARURA, ni ya jiji. Kwa hiyo mtu anayekuja hapa pia kutakuwa na car parking, lakini kwenye barabara hii kutakuwa na kituo cha daladala na vyombo vingine vya usafiri. Na humu kutakuwa na vituo vya baiskeli, bodaboda, bajaji, daladala na magari ya watu binafsi. Sasa Mheshimiwa Waziri, baada ya kuyasema hayo, sisi tuna